สวัสดีครับ Hello, welcome back to EST Speak. I'm Kelvin. So today we're gonna start learning about healthy conversation in three languages. Today's topic is a stomachache. Let's get started. I have a stomachache. In Swahili, ninaumwa na tumbo. In Thai,
ฉันปวดท้อง
And then you reply, is it something you ate? In Swahili, je, ni kitu ulichokula? In Thai,
คุณกินอะไรเข้าไปหรือเปล่า
And then you reply, maybe, I'm not sure. In Swahili, labda sina uhakika. In Thai,
อาจจะใช่ไม่แน่ใจ
And then you reply, what did you have for breakfast? In Swahili, ulipata nini kwa kifungua kinywa? In Thai,
คุณกินอะไรเป็นอาหารเช้า
And then you reply, the usual, cereal with milk and banana. In Swahili, kawaida, nafaka na maziwa na ndizi. In Thai,
ซีเรียลกับนมและกล้วยตามปกติ
And then you reply, maybe the milk was bad. In Swahili, labda maziwa yalikuwa mabaya. In Thai,
นมอาจจะเสียก็ได้
And then you reply, it didn't smell bad. In Swahili, hayakuwa na harufu mbaya. In Thai,
กลิ่นไม่เหม็นนะ
And then you reply, maybe the banana was bad. In Swahili, labda ndizi ilikuwa mbaya. In Thai,
งั้นกล้วยอาจจะเสียก็ได้
And then you reply, no, the banana was delicious. In Swahili, hapana, ndizi ilikuwa tamu. In Thai,
ไม่หรอกกล้วยอร่อยมาก
And then you reply, maybe you just need to go to the bathroom. In Swahili, labda unahitaji kwenda chooni. In Thai,
บางทีคุณอาจจะต้องไปเข้าห้องน้ำ
And then you reply, no, that's not the problem. In Swahili, hapana, hilo si tatizo. In Thai,
ไม่ใช่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น
Lastly, maybe it will go away in a little while. In Swahili, labda itatoweka kwa muda mfupi. In Thai,
บางทีอาจจะหายไปในอีกสักพัก
Thank you so much for watching my video. If this video is helpful, don't forget to subscribe, turn on your notification and share with your friend. See you to the next one. Cheers.